Japo pia kuna wengine wamesimama na wanaendelea kupiga hivyo hivyo meza, wachache ambao pia wanaonekana wamesimama. Ni anasubiriwa sasa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein, naye aweze kuingia ukumbini. Ya Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mayowe bado anaendelea kupigwa ndani ya ukumbi, na sasa wapinzani ndo wanaonekana wamesimama, huku wale wengine upande wa CCM wakiwa wameketi, na Dr. Shein mwenyewe anafungua lile koti lake na anamuuliza Balozi Seif, kuna vitu anamuuliza huku wenyewe akiendelea kutabasamu na kuongea mawili matatu ndani ya ukumbi wa bunge. Na huyu ni aliyekuwa makamu wa rais Dr. Gharib Bilal, na ametulia, lakini pembeni yake pale ilikuwa ni kiti cha Mheshimiwa Mizengo Pinda, na kama tulivyozungumza awali na mwenzangu mwenyewe.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusimame kwa ujio wa Mheshimiwa.
Naam, tusikize tangazo kwanza kutoka ndani
Waheshimiwa wabunge, naomba tusimame kwa ujio wa Naibu Spika Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
yakiendelea. Naam, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan anakwenda upande mwingine, hali kadhalika pia naibu spika naye anapita upande mwingine, lakini upigaji wa meza ukiendelea kwa upande wa wapinzani, viongozi wa upinzani, wale wabunge wa upinzani wangali bado. Naam, sasa wanaketi pale tayari kabisa kwa ajili ya kumsubiri Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye yeye ataongozwa na spika wa bunge hili la 11 Job Yustino Ndugai ambaye yeye pia ni spika wa saba wa Tanzania. Hali kadhalika pia atakuwa akiongozana na rais wa awamu ya 5 wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ile shauku, hamaki kutoka kwa wapinzani, inaonekana imekuwa ya juu hadi wengine wamediriki kuchukua hadi vitabu kugongea meza. Na huyu ndio Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ameketi katika ile nafasi yake sasa rasmi baada ya kula kiapo asubuhi hii ya leo. Kuna nafasi maalum kabisa ya waziri mkuu, kiti chake kile ndani ya ukumbi wa bunge, wakati ambapo tunasubiri tangazo la kuruhusu ujio wa spika wa bunge ambaye atakuwa ameambatana na rais. Hawa ni wale wabunge kutoka upande wa CCM wakiwa wametulia, wanazungumza mawili matatu, kubadilishana mawazo, labda pia kuulizana kwamba kutakuwa kuna nini, lakini wabunge wa upinzani wenyewe wameendelea kusimama. Anaonekana Esther Bulaya naye ni miongoni mwa wale ambao wamesimama mbele yake, yupo mchungaji Msigwa, lakini hawa CCM wenyewe wanaendelea kujadiliana mawili matatu na kuzungumza. Lakini miongoni mwa wapinzani ambaye pia naye ameketi kwa utulivu kabisa ulimuona Zitto Zuberi Kabwe, na unaona Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumza na rais wa Zanzibar na makamu wake wa pili kuteta mawili matatu. Na mara nyingi sana imekuwa ni kawaida kwa wabunge wa upinzani kususia hotuba ya ufunguzi wa bunge. Ilitokea hiyo kwa Rais Dr. John Rais Jakaya Mrisho Kikwete, lakini leo inaonekana wamekuja na staili tofauti na ile ambayo ilikuwa imezoeleka. Wengi walidhani ya kwamba wangetoka Manyerere.
Na walisema tangu awali kwamba safari hii watabadili staili yao, na wakaahidi tu kwamba watabaki humo, lakini kwa kuendeleza kelele hivyo hivyo kwamba watasimama na wataendeleza kelele. Sasa unaweza kuona kabisa kwamba swala kama hili haliwezi kuendelea mpaka wakati rais atakapokuwa anahutubia bunge.
Waheshimiwa Bunge, tusimame kwa ujio wa Mheshimiwa Rais na bunge linaendelea.
Na kama wakiendelea hivi basi.
Naam, na sasa taarifa inasema kwamba ndipo spika wa bunge na msafara huo utaongozwa kumleta
Spika Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
yakiendelea. Naam, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan anakwenda upande mwingine, hali kadhalika pia naibu spika naye anapita upande mwingine, lakini upigaji wa meza ukiendelea kwa upande wa wapinzani, viongozi wa upinzani wale wabunge, japo pia kuna wengine wamesimama na wanaendelea kupiga hivyo hivyo meza, wachache ambao pia wanaonekana wamesimama. Ni anasubiriwa sasa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein naye aweze kuingia ukumbini. Ya Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mayowe bado anaendelea kupigwa ndani ya ukumbi, na sasa wapinzani ndo wanaonekana wamesimama, huku Wale wengine upande wa CCM wakiwa wameketi, na Dr. Shein mwenyewe anafungua lile koti lake na anamuuliza Balozi Seif. Kuna vitu anamuuliza huku wenyewe akiendelea kutabasamu na kuongea mawili matatu ndani ya ukumbi wa Bunge. Na huyu ni aliyekuwa makamu wa rais Dr. Gharib Bilal, na ametulia, lakini pembeni yake pale ilikuwa ni kiti cha Mheshimiwa Mizengo Pinda, na kama tulivyozungumza awali na mwenzangu mwenyewe.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusimame kwa ujio wa Mheshimiwa.
Naam, tusikize tangazo kwanza kutoka ndani.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusimame kwa ujio wa naibu.
Pinzani wangali bado. Naam, sasa wanaketi pale tayari kabisa kwa ajili ya kumsubiri Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye yeye ataongozwa na spika wa bunge hili la 11 Job Yustino Ndugai ambaye yeye pia ni spika wa saba wa Tanzania. Hali kadhalika pia atakuwa akiongozana na rais wa awamu ya tano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ile shauku, hamaki kutoka kwa wapinzani inaonekana imekuwa ya juu hadi wengine wamediriki kuchukua hadi vitabu kugongea meza. Na huyu ndio waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ameketi katika ile nafasi yake sasa rasmi baada ya kula kiapo asubuhi hii ya leo. Kuna nafasi maalum kabisa ya waziri mkuu, kiti chake kile ndani ya ukumbi wa Bunge, wakati ambapo